Akiwa na kusudi moja tu la kufanya ziara pote tarafani Fizi na ndani ya mji wa Baraka, liwali makamo wa jimbo la Kivu Kusini Mheshimiwa Jean Jacques Elakano ameweza kupokelewa siku ya leo katika manispaa ya Katanga, ni hapa mjini Baraka, na akiwa na neno fupi tu la kuweza kukumbusha vijana hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweza kuwahimiza waweze kuungana na jeshi FARDC pamoja na wazalendo. Mimi ni Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni John Kamulete, anajiseti vema kabisa nyuma ya kamera. Mpendwa mtazamaji, ziara yake haitoishia hapo, na siku zijazo mheshimiwa huyu anapangiliwa kwenda katika kichwa cha tarafa la Fizi ambapo ni Fizi Center. Nakusihi sana ungana pamoja nasi ili uweze kushuhudia mapokezi aliyoyapata hapo Katanga kijijini alipozaliwa Mheshimiwa Liwali Makamo Jean-Jacques Elakano. Karibu kuweza kufuata matangazo yetu.
Nyuma tena. Hapo. Hapo sawa.
Oye! Furaha iko! Furaha iko! Nashukuru sana kwa mapokezi ambayo mumeweza kuniandalia leo. Kote kwenye nilikuya, depuis ku entrée ya territoire ya Fizi, niliona wamama, wababa wakinishangilia na kunipepea, na leo niko kwenye mungini yetu ya Katanga. Niliona kabisa mulikuwa na shamra shamra. Mujipigie mikono.
Mbele, kisha nikimaliza kusema nitawapatia swali. Haiko hivyo? Fasi ingine sikufanya mais kuna wale ambao hawawezi kupita inaperçu. Wa gouverneur wa province ya Sud Kivu anaitwa kwa jina la Labani Msambia Albert, asimame. Hakuna ingine mic. Mpatie mic asalimie ba électeurs yake.
Katanga oye! Katanga oye!
Oye.
Ese! Tulipitaka hapa mu décembre 2023 kata campagne, tulikuwaka na vice gouverneur hapo, alikuwa hayapate bawazifa. Tukapita hapa tukawaomba mtuchagule, Ilikuwa yarudia.
Heshima ilikuwa yarudia.
Heshima ilifanya nini?
Imerudia.
Tulipita hapa tukasema muchagule Labani 290, muchagule Elakano numéro 7, muchagule président numéro combien?
20.
Numéro combien? Na sisi wote tulipitaka. Katanga oye! Katanga oye!
Oye.
Mtoto wenu Jean-Jacques Elakano, heshima ilirudia doublement. Alipita député national meilleur élu wa Fizi na leo ni vice gouverneur wetu wa Sud Kivu. Tumpige mikono.
Ah, asante sana.
Nashukuru sana, na mimi pia nashukuru kwa sababu mmenichagua kama député provincial, na sasa tuko nyuma ya mkuu wa Jean-Jacques Elakano, niko directeur de cabinet adjoint wa gouverneur Jean-Jacques Purusi. Kwa hiyo tunashukuru na Mungu awabariki, asante.
Mumpige mikono polisi. Ambia polisi aache wale huko natafuta wanione. Waache wajongee, waache wajongee. Waache watu wakuye. Polisi, acha watu waingie. Mie nakuwa mbunge wabo. Wanapenda wanione. Mukuye, mukuye. Acha wajongee. Acha wakuye. Jongeni. Niko nyumbani, sina boga na kitu, haiko hivyo? Mchezea kwabo hutuzwa, haiko hivyo? Okay, sawa, sawa, sawa. Asante, asante. Nilitaka kuwaprésenter mwingine. Tulikuya katika msafara yetu na docteur aliwahi kuwa mganga hapa Fizi Baraka, na akaenda kutumika Nundu. Sasa hivi anakuwa ministre provincial wa santé, anaangalia waganga wote wa province ya Sud Kivu. Nitamsimamisha awasalimie kidogo, mpe mic, mumpigie mikono. Jina lake Daktari Walulika. Yeye anakuwa ministre wa santé. Waganga mupo?
Wandugu, Katanga oye! Kama gisi mheshimiwa alisema, bamingi bananijua. Wakati tulikuwa natumika kwa hospitali ya MSF Baraka, mie njo nilikia fungula hii polyclinique Maneno hapa, na mie njo mwenye nilianzaka kuwa nakia opérer watoto hapa mwanzo, juu ya kusema tuendeleshe kiganga. Ikapendeza wakubwa, nikakuwa chef de zone hapa Fizi muda wa miezi kidogo, bakanituma Nundu, ndio nilikawia na mpaka gisi tulifika sana hapa mu wakati ya macampagnes na vingine, Na wakati mheshimiwa alipita, iliwapendeza na mimi nikakuwa nommé kama ministre wa santé juu tusaidiane. Na hiyo ndio ilisababisha tukasema Katanga kuisha kuwa watu wengi na mkubwa iko na souci ya kunyumba kwabo, acha tukomalishe vituo vya afya. Ndio kwa maana muliona tuliwasukumia daktari kule kuleta, na tuko tunapanga kusukuma vifaa vingine vya kazi juu ya kusaidia, na tutasema sisi wote tushukuru Mungu na tumushukuru Mheshimiwa Vice Gouverneur kukumbuka kwabo. Kuko vengine bangikuya aisha pita na hatungemuona huku, haiko vile? Lakini yeye anazidi kukuya mpaka anasema kwetu ntalala kwetu. Tunawashukuru, tuendelee kubaki nyuma yake, na tunawashukuru sana sababu kama vile Mheshimiwa Labani alisema, majina zetu tulipapatiaka tatu na zote tatu muliwapitisha.
Yote hapa kamera na hiyo.